Mtole makelele yako hapa.
Mimi nanyamaza.
Nyamaza sasa. Mimi nalipa hiyo ada, wewe mwaka wa nne upo darasa hilo hilo. Mimi mguniana. Mjinga wewe, mjinga, sijawahi kuwa mimi hivyo wenzi zangu. Ona sasa, ona hili swali umekosaje hapa? Umeandika kabisa hapa jina la mtu anayefanya mtihani, umeandika jina lako vizuri. Swali la kwanza hapa. What is your name? Mbona umeandika mshale hivi? Umeweka mshale juu ya nini?
Sasa baba, mimi si nimeweka mshale hapo juu kwa sababu jina langu siliko hapo juu sasa.
Kwa hiyo hujaliandika hapo, utakuwa andika tena jina lako wewe.
Sasa naandika jina langu naambia kati nishaandika hapo juu kwenye nani ya mtihani baba.
Yaani kwa hiyo ndio kaonyesha liko hapo juu hivi.
Wewe.
Yaani mtoto Mungu Baba ilisema ina make sense. Wanakuulizaje hivyo? Naona jina lako liko pale. Pole pole. Nina hili swali lingine hapa. Wanauliza orange is green. Wewe mbona umeandika kama unacheka?
Sasa kwa
Umeandikaje ha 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 ha?
baba, nimeandika kwa sababu wanajua kabisa orange sio green. Sasa nauliza mimi kama orange green sasa. Kwani hawajui kama orange sio green?
Ili jinga hili. Ungeandika hapo hivi no sio. Kwa hiyo kase ukacheka ha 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 kwamba unaona aloandika mtani wajinga.
Sasa mimi mbona nimekosea wapi?
Yaani kwa unaona tu uko sawa.
Baba, nimekupatia tu mimi. Unaweza wenyewe kabisa na kaivyo naandika tu.
Yusi nisomeshe mimi shendi. Na hili swali la mwisho amekuuliza. Tukimpa babako 600,000 akarudisha 250,000 tutamdai bei gani? Wewe ndio umeandikaje hapo hivi? Umeandikaje hapo hivi? Umejibuje hivi? Hoji ukikalkuleti na baki shilingi ngapi mnakuja kuandika msimpe atakimbia.
Sasa baba, kwani wewe hamjui baba yangu akupela kisita? Sasa kupela kisita unaweza kaondoka nayo, unaweza ukalipa deni lao kweli baba.
Ndio umeandika ujinga hapo, msimpe babangu hela atakimbia.
Ndio.
Mtoto nimebadilishwa hivi mimi.
Baba, mimi nakujua kupenda kuonga. Sasa kupela kisita unaweza kurudishia hela wewe. Wewe wakati unamwona mwanamke wako kule chini alikuwa amekuja Mama Asha, nakwambia mwanamke mbaini, nakwambia hadi chui anachambua tena.
Ongea taratibu na wewe, tunaongelea mtihani wako hapa. Mambo ya mwanamke naingilia, sema hapo umetisha.
Kwa hiyo naweza hata sikupe, mimi najua baba.
Msingerudisha eti 600,000.
Wewe. Wewe.
Niacha niende nikajipiga vitu.
Wampe mzee wangu 600,000. Hey! Wamejitela nakwambia.
Sasa lakini wewe ni mjinga umejajezaje hapa hivyo lakini.
We baba naye baba. Kwani simu hapo simu ndiko rangi.
Nakwambia usipopita darasa hili mwaka huu na kuozesha mpumbavu na kuozesha kwa mwanaume mwenzako.
Baba, mimi kuna wakati nahisi mimi kama mke wako tu kwa sababu mimi ndo nachota maji, mimi ndo nikupikie. Sasa mimi nasoma hata muda gani?
Na hata ukisoma kuna kitu unashikanisha. Unashikanisha kitu hata ukisoma. Darasa la kwanza umesoma miaka 4, bado miwili tu hapo ukishamaliza hakuna shule tena. Utakuwa na historia yako ni wa darasa la kwanza mpaka umemaliza. Shika mtihani wako. Kaeke kule kwenye sema kufungia fungia maandazi ya mama Asha akija kutaka makaratasi.
Yule baba nakwambia.
Na ile sehemu ya jina hapo kata watu wataenda kufungia maandazi na jina langu liko hapo. Mjinga wewe. Unafaulu ujinga unafanya kumbuka. Usinikazie mimi mdomo. Hapa nimejizaa.